Ni wakati mwingine tena nikikuletea update pamoja na habari zote zinazotrendi mjini kila siku. Leo nimeamua kukusogezea update ya trending kubwa ambayo ilikuwa ikizungumziwa wiki nzima huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe hii ndiyo sehemu pekee ambapo wewe hutopitwa na taarifa na habari zote zinazoendelea kutrendi huko Instagram pamoja na Facebook page. Sisi tutakuletea hapa bila ya kukosa. Cha kufanya wewe ni kujiunga nasi kabla sijaendelea kukusogezea habari hii kubwa kutoka kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari mdau wetu na hautopitwa na habari kama hizi, na utajipatia maendelezo yote ya stori kali zinazotrendi mjini kila siku. Sasa tukio kubwa ambalo watu wengi wameshangazwa nalo ni kutokana na jinsi ambavyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz juzi wameingia kwenye mitafaruko na kugombana. Na sababu kubwa inadaiwa kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza na kusema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao amewapenda sana na ameamua kuchukua muda huu kuweza kuishi naye ili waweze kufikia mbali kimapenzi na kimalengo yao. Kama unavyojua masuala mazima ya mahusiano, mwisho wa siku huwa tunatarajia kuona mambo ya watoto na mengineo. Na tetesi zilizokuwa zikizungumzwa siku nyingi zilikuwa zikidai kwamba mwanadada Zuchu ni kama ana ujauzito hivi, lakini watu hawakuweza kulitilia maanani sana hili mpaka pale ambapo Mange Kimambi aliweza kufunguka na kuongea kwamba Zuchu ni mjamzito, lakini hajatangaza wala kulisema hili kwa mashabiki, na inaonekana kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ndiye alikuwa hataki Zuchu aweze kulitangaza hili kwa mashabiki mpaka pale ambapo muda utakapoweza kutimia. Lakini sisi hatukuwa na taarifa full details za moja kwa moja kwamba ni kweli Zuchu alikuwa mjamzito ama la, kwa sababu mahusiano yao pia hapa kati yalipitia mbilinge mbilinge pamoja na changamoto nyingi sana ambazo tulishuhudia na kufikiri kwamba huenda Zuchu asingerudi tena kwa Diamond, kwa sababu sio kwa makosa ambayo Zuchu na Diamond wamekuwa wakifanyiana, na mara zote Zuchu ndo amekuwa wa kwanza kabisa kuweza kuposti kwenye Instagram story yake yote ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia kila siku. Sasa safari hii Zuchu ameona naye pia aweze kufunguka mazito, na mazito hayo bwana, wengi waliyatafsiri kwa picha tofauti tofauti. Na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuhusiana na ujauzito, unaambiwa kwamba imesemekana kwamba Diamond Platnumz Zuchu ule ulikuwa sio ujauzito wake, labda alikuwa tu kama anatengeneza kiki, na kama ni kweli Zuchu ana ujauzito, basi ujauzito huo sio wa bwana Simba la Masimba Dangote aka Diamond Platnumz. Komenti zimekuwa ni nyingi sana za mashabiki huko kwa upande wa Instagram, lakini pia tumeona baadhi ya watu wakizungumza haya yote na wakiweza kuyajadili na kuyaongea kwa makini, kudai kwamba imekuwaje, mbona mambo yamekuwa ghafla sana hawa watu wawili kuonekana kama kila mmoja akizungumza la kwake. Hatujasikia zaidi kwa ukaribu kwa watu wa karibu wa Diamond Platnumz, maana mtu kama Juma Lokole tunajua ni mbea huyu wa mjini, tungeweza kutarajia labda angetupa zile za chini chini, udaku wote tungeupata, lakini bado Juma Lokole hajaongea. Sisi tunasubiri tena tuone Juma atasema nini, lakini bado tunasubiri tamko kubwa la dada wa taifa, mbea wa taifa, si mwingine nadhani unamfahamu vizuri, ni Mange Kimambi. Sasa wakati tunasubiri umbea wa Mange, mimi nakukumbusha tu usisahau kudondosha komenti zako hapo chini, lakini pia kulike pamoja na kushare video hii na wadau mbalimbali. Komenti yako ni ya msingi sana, nao pia wapate kuona yale ambayo yamekuwa yakiendelea sasa hivi mjini.